Amen.
Makofi kwa Yesu aliyekuumba. Ninamshukuru Mungu Jabali la Urejesho kwa neema kuu sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kumsaidia mama yangu kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Najua kama mama yangu yuko hapo. Nashukuru Mungu maana alikuja hawezi, japo hakunikuta mimi, ila baba yangu amemhudumia na mpaka sasa afya yake imetengemaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nampa Yesu utukufu mkuu sana, maana nalikuwa naumia ninaposikia afya yake iko vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa hivi nina raha kwa sababu yuko vizuri. Amen. Kwa hiyo Yesu aliyoko hapa ni Yesu mkuu sana. Amen. Najua kuna mahali wanataja Yesu, lakini kuna mahali Yesu anatajwa kwa usahihi. Kutana na mahali Yesu anatajwa kwa usahihi, lazima unaona matokeo. Kwa mama yangu pia ana ushuhuda, ana matokeo ya kukutana na Yesu aliyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Yesu tena kwa ajili ya ibada ya jana ya kongamano ambayo ilifanyika na mimi nikiwa nimefika tayari. Jana Mungu aliye mwaminifu sana amenifunulia nami kitu cha ajabu kidogo. Wakati baba anaomba, niko pale ninaomba, niliona baba amekamata chombo kidogo sana, akawa anamimina, nikawa naona kama anamimina mafuta, kama anamimina maji. Nilipokuwa natazama vizuri, nikaona ni maji. Kila anapomimina anatembea kidogo, kule maji yalipokuwa yanaenda yalikuwa hayaendi kwa udogo, yalikuwa yanapanuka, hatimaye unakuwa ni mto, alafu mbele yake yanaenda kusambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaenda kusambaa kwa ukubwa wa ajabu sana. Kwa nashukuru Mungu kwa kunionyesha mambo haya makubwa na matukufu. Kwa wewe ambaye uko na changamoto, hakika ulipofika ndo changamoto yako inaishia hapo.
Amen.
Kwa hiyo changamoto yako ni ndogo sana kwa mimi nilivyoona na Yesu alivyonisaidia kuona.
Amen.
Na Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna wakati hata ambao sisi tuko nje tunatamani kuwepo hapa, maana tunajua hapa kuna nini. Kwa wewe ambaye umekuja hapa, jitahidi kuatamia. Ukiatamia hapa hautakuwa vile ulivyokuja na hautaendelea kuwa vile ulikuwa. Maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa urejesho ni jabali kuu sana ambalo likimwangukia mtu linamsaga kabisa. Wakati niko hapa, baba alikuwa anaomba kwa kutumia mafuta. Kuna wakati anaombea mafuta na anapaka watu mafuta. Wakati na mimi nimeenda kwenye huduma, nimefika huko nilikutana na mtu mmoja ako na kidonda cha uchawi cha mwaka mzima. Kile kidonda hakiponi, na ndugu zake walikuwa wakimpigia simu kila siku wanamuuliza habari ya kidonda. Lakini nilipomuona nilimwambia anunue mafuta, na akanunua mafuta ya shilingi 500. Yale mafuta niliyaombea, alafu nikamimininia kwenye kidonda chake kile. Kile kidonda kilikauka.
Hakuna uchawi kwenye mafuta. Yale mafuta yaliponya mtu mwenye kidonda cha uchawi, mwaka mzima anahangaika, lakini kile kidonda kilikauka. Yaani usiku mwenyewe akawa anaamka anamulika na simu ya tochi kukiangalia kila siku, hata ikiwa mchana, lakini anashangaa hakipo tena. Ndugu zake walipompigia simu anauliza, akamwambia kidonda tayari kilishapona. Wakasema kimepona. Kila mtu akaanza kushangaa. Kwa kila mtu ambaye huwa anakuja pale huwa anatamani anione. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu mkuu sana. Nasema Mungu mkuu, jabali la urejesho. Najua sasa kwa nguvu niliyoona mimi kuna mambo makubwa sana ambaye yanakwenda kutokea na maisha ya watu wengi yatabadilika. Haleluya! Hivi punde ulimwengu utafikiwa na huyu Mungu, jabali la urejesho.
Amen.
Na watu wengi watatiwa mafuta ya ajabu sana.
Amen.
Yesu wa utukufu ainuliwe sana.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana.